Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story.
Hii hapa ndo sehemu ya 113 ya simulizi yetu pendwa, Niende Wapi Ili Hali Dunia Imenichukia. Bila kusahau kwamba Zuberi R. Mavugo yeye ndo mwandishi wa simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment wao ndo wahusika wa uandaaji na usambazaji wa simulizi hii. Mr. Director Owen ndo aliyepewa jukumu la kusimulia simulizi hii. Tuliishia wakati polisi wamefanikiwa kuweza kumchukua Masumbuko kutoka hospitali na kumweka rumande, wakati tukijulishwa kwamba ni madaktari hasa ndo waliokula mchongo mzima wa kumkabidhisha Masumbuko kwa askari. Ilikuwaje? Inaendelea hivi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tuache huko, turudi upande ule, nadhani rumande hapa. Mbwa hulalamika na kuhisi kuonewa pindi ajipitishapo kwa mantilie na kumwagiwa maji ya moto. Malalamiko yake humfikia Jalali kila kukicha, lakini bado huwa haiwi sababu ya yeye kupita bila kumwagiwa maji ya moto. Kabla mbwa hajajiona mwenye matatizo makubwa kuliko kila kitu ndani ya dunia hii, huku akimwona binadamu ni mtu mwenye furaha muda wote, ingebidi walau atembelee ndani ya mabusu ili kuona mateso ambayo binadamu humpatia binadamu mwenzie. Bila shaka angejifunza na kujiona mpendwa. Naam, polisi wenye dhamana ya kumshurutisha mtuhumiwa ili akiri neno dogo tu kwamba ameua, waliendelea kuifanya kazi yao vizuri. Ingawa Masumbuko alikiri wazi ndani ya moyo wake kuwa yuwasumbuka kama jina lake, lakini bado hakukiri kwa ulimi wake kuwa yeye ni muuaji. Ingawa haikuwa rahisi kwake kuyavumilia mateso yale, lakini hakuwa na jinsi, ilimbidi afanye hivyo, kilio cha maumivu kikimtoka na damu zikimvuja pia. Polisi wale waliendelea kumtesa zaidi na zaidi. Muda baadaye, mzee bwana mmoja wa makamu alionekana kuingia ndani ya chumba kile cha mateso na kuwakuta polisi wenye dhamana ya utesaji wakiendelea kushughulika, jasho jingi likiwamwagika katika miili yao. Aliwatazama watesaji wale kama kwa sura ya chuki, kisha akamtazama Masumbuko kwa sura ya huruma. Kwa mara nyingine akawatazama wale kwa pamoja. Alifurahi. Isijulikane alifurahi mwili wa Masumbuko ulivyokuwa umetapakaa damu ama miili ya watesaji ilivyokuwa imejaa jasho. Akapiga makofi kadhaa ya dhihaka na kuamuru watesaji wale wasitishe kwanza adhabu yao. Kwa nini mumtese namna hii jamani? Ona jinsi damu zinavyoongoza mwili wake. Ina maana mmekosa adhabu nyingine ndogo ya kumpatia hadi mumpige na kumtoa majeraha kila mahali, mwili wake muharibu? Polisi mwenye dhamana ya utesaji wakainamisha vichwa vyao chini wasiseme chochote. Haya, mwacheni, achaneni na hiyo adhabu, bwana yule wa makamu alisema, kisha akamsogelea Masumbuko hadi karibu, akausoma mwili wake na kuuzunguka, kisha akaanza kuudurusu kwa namna fulani hivi aliyojua mwenyewe. Pole sana kijana wangu, alisema.
Masumbuko aliiona sura ya mzee ule kama imedhamiria kumtoa kwenye mateso yale mazito. Pumzi kuu akashindwa kuia radhi na kumtoka, kisha akasema, asante mzee wangu. Bwana yule wa makamu akayakamata mabega ya Masumbuko na taratibu akasema, mwanangu, kwa nini usikubali tu umeua hadi unyanyaswe namna hivi? Mzee, sijaua mie, nasingiziwa tu, Masumbuko alisema. Oh, Mungu wangu, pole sana mwanangu. Kwa nini unasingiziwa? Mbona nimesikia eti marehemu alikutwa ndani ya chumba chako tena akiwa amefungiwa nje na kufuli ili watu wasijue kama kuna maiti ndani? Bwana yule aliongeza swali kwa namna ya upole. Sivyo mzee, haikuwa dhamira yangu kufunga mlango kwa nje. Nilitoka kwa sababu nilihitaji kuelekea sehemu kwa dharura. Kwa nini ulipata dharura na wakati unajua ndani ya nyumba yako kuna marehemu? Hapana mzee, sijui hata nieleze vipi hapo. Eleza hata jinsi ulivyoiacha simu yako ndani ya chumba kile mwanangu. Ama eleza ni vipi ulivyomuona mwanamke akifariki chumbani kwako nawe ukamfungia. Aisee, nakuhurumia ila nitakusaidia. Ehe, vipi lakini? Eti nimesikia minong'ono kwamba ni kawaida yako kufanya ukatili. Je, ni kweli hilo? Maneno hayo hayapo sahihi mzee. Kumbe jina lako unaitwa nani? Mzee, lakini si tunaongelea masuala ya kesi, jina linakuwaje tena? Oh, pole mwanangu. Naikumbuka ada ya muhula huu, unajua imenitoa sana jasho. Eti yote imeenda kwa mwalimu anamfundisha mwanangu pekee. Natamani nimwalimishe shule muhula ujao. Unanishauri nini? Kama unahisi pesa hakuna, basi using'ang'anize kujikamua. Fanya jambo kulingana na kiwango chako. Okay, nashukuru sana kwa ushauri wako. Kama ulihisi mauaji yanaweza kukugharimu, basi usingeua. Ila kwa kuwa mauaji kwako ni jambo dogo, ndo maana umeua. Sivyo mwanangu? Mzee, sijui chochote kuhusu usemacho. Bwana makamu pale pale akabadilisha sura, akawa kama mtu aliyesingiziwa jambo fulani asilolipenda na mtu anayemudu kimabavu. Akawaamuru watesaji wamfunge pingu mteswaji yule, kisha akaomba waibinue mikono yake nyuma ya kiti, vivyo hivyo miguu yake. Baada ya hapo akaletewa beseni dogo ambalo ndani yake kulikuwamo na maji pamoja na kipande cha karatasi ya nylon ambayo ilikuwa ndani ya maji yale. Akaifuata karatasi ile ambayo ilikuwa imeloa maji na kuichukua, kisha akamwendea Masumbuko. Mwanangu, umeua ama hujaua? Aliuliza. Sijaua mie mzee, Masumbuko alijibu. Oh, okay, vizuri sana. Wacha nikufanye ukili, lakini usinilaumu mwanangu, bwana yule alisema, kisha karatasi ile akaibandika usoni mwa Masumbuko. Majimaji yaliyokuwa juu ya karatasi ile yakakamata vyema ngozi ya uso wa Masumbuko, akashindwa hata kupumua, akabaki akifurukuta bila msaada. Hewa akaipoteza kwa muda na kujihisi akiiaga dunia. Wakati dunia ikimwambia kwa heri, ni hapo aliposhangaa karatasi ile ikimtoka usoni mwake, akajikuta akipumua kwa kasi sana, makamasi yakimtoka, kikohozi kikiwa naye, machozi yasiwe mbali. Wakati akiwa bado anahema, yule bwana wa makamu ambaye alifanya tukio lile kwa dakika moja zisizozidi mbili, akamtazama Masumbuko huku sura yake ikiwa imerejea kwenye hali ya upole. Mwanangu, pole sana. Ehe, eleza vipi, umeua ama hujaua? Mtaniua bure jamani, sijaua mimi. Mwanangu, niliona uhai wako unataka kukutoka, nikawahi kukunusuru. Bado tena unataka? Kumbuka uhai haunusuriwi mara mbili mwanangu. We mzee muuaji, mimi siye mwanao mpuuzi wewe. Tena ni bahati nipo mikononi mwa sheria, ningesha kuharibia uzee wako. Masumbuko aliyatoa maneno yake huku mwili wake wote ukiwa chini ya miliki ya mabavu ya watu kadhaa. Bwana wa makamu alijikuta akiangua kicheko kwa dharau.
Ni vipi mwanangu uniahidi kifo? Tafadhali kiri uuaji wako mwanangu, alisema. Lakini Masumbuko hakukiri chochote kile. Ni hapo bwana yule aliporejesha karatasi kwenye maji na kisha akaufuata uso wa Masumbuko na kuibandika kwa mara nyingine. Tuache huko, tuje hapa. Vyombo vya habari vilifanikiwa kupata watazamaji na wasikilizaji wengi siku hiyo. Magazeti ya siku ijayo yakiendelea kupambwa kwa juhudi ili yaweze kuvutia macho ya watu siku inayofuata. Yapo yaliyosema muuaji akamatwa kitoto. Yapo yaliyopamba kurasa zao za juu kwa kusema muuaji mikononi mwa polisi bila jasho. Pia yapo yaliyoandika tofauti na hivyo, yote yakilenga swala hilo hilo. Vichwa vingi vya magazeti vilibeba tukio lile kwa ukurasa wa mbele kabisa. Itaendelea. Masumbuko ataweza kufanikiwa kutoka hai na salama kwa watesaji hao? Hata kama akitoka salama, tumesikiliza wananchi kule, kila mmoja akipangia kwamba atakapomwona Masumbuko basi atahusika vilivyo katika kuhakikisha kwamba anamtanguliza na kumuondoa katika hii dunia, maana wanadai amezidi mpaka kufikia kiasi cha kuwa kwa kama atapona katika mikono ya serikali, basi jamii yake haitamwacha Masumbuko. Cha kufanya usikose katika sehemu ya 14 kuweza kuendelea kupata majibu ya sintofahamu zote zinazoendelea kujitokeza ndani ya simulizi Niende Wapi Dunia Imenichukia. Na hata inapoisha simulizi hutakuwa na sintofahamu hata moja, bali majibu yote utakuwa umeyapata. Ni ndani ya simulizi yetu nzuri Niende Wapi Ile Hali Dunia Yote Imenichukia.